Ni kwamba atafungua nafasi za kazi kwa vijana wetu. Ya pili, alisema atawezesha wamama wetu katika soko wafanye kazi kwa mbinu mpya. Tumekuja hapa siku ya leo kufungua digital this public wifi. So maneno mawili ambayo nitasema. Ya kwanza, tunataka vijana wetu ambao wako TVET, wako university na wanasomea maneno ya ICT. Area ya ICT inafunguka kwa ukubwa na kwa haraka. Kuna nafasi nyingi za kazi ambao vijana wetu wanaweza fanya. Tunafungua digital hubs, wataweza fanya kazi huko. Kuna kitu pia inaitwa digital entrepreneurship ambao wanaweza fanya biashara ya dijitali. Ndio tumeweka public wifi hapa, wamama waweze kupiga simu kwa urahisi, mawasiliano na kuwezesha biashara kuweza kupiga picha bidhaa ambao unaziuza ziweze kufikia wenye kununua kwa haraka. Lakini kuna nafasi kwa wale vijana wanaweza kufanya digital entrepreneurship. Unaweza kuunganisha soko ya Bungoma na ile soko ya Kisumu, ya Eldoret na mahali pengine Kenya. So kuna nafasi ya solutions ambazo zinaweza tumika hapa kwa hii public wifi zaidi ya yale yamefanywa. So tunahimiza vijana yetu mtumie hii kuwezesha biashara yenu iweze kusonga mbele. Na tumekuwa huko leo Bungoma North, tumefungua digital hub yenye iko kwa hiyo college kupatia nafasi vijana wetu kufanya kazi. Hata hapa kwa wifi ya hii market pia na simu yako unaweza fanya kazi ya digital space. So kuna nafasi nyingi za kazi katika digital space. Tumeona vijana wanaweza pata hata shilingi 10,000 kwa wiki na kuendelea. Tumekuwa huko juzi Kaiboi Technical, tumekuwa Kitale, Trans Nzoia Innovation Hub, na hapa tumeona vijana wanaweza kufanya kazi na kulipwa, na wanafanya kazi wakiwa hapa nyumbani, wanalipwa na pesa za dola, watu kutoka Europe na kutoka Amerika. Hata hapa kwa public wifi unaweza fanya hivyo. Jambo ingine muhimu sana, unaweza kusoma. Miezi michache iliyopita, Rais alifungua university inaitwa Open University of Kenya. Unaweza soma wakati uko free mahali popote. Sasa ukiwa hapa kwa market unaweza kuregister hapo na kujisomesha. So hii itafungua nafasi nyingi kwa vijana wetu. Unaweza soma ukifanya kazi, unaweza kuwa kwa soko ukiwasiliana na wateja wako na pia uweze kusoma. Tutaendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa, umesema tuweze kusongesha hii. Tunashukuru timu yetu ya ICT Authority ambao wako hapa wamefanya survey na tutaendelea kufanya hiyo kusongesha. Mheshimiwa, uko parliament, ukiona budget kwa ile committee uko naye, songesha pesa kwa ICT kidogo ndio tusongeshe kwa kila ward katika nchi yetu. We are for 1450 wards. We want to connect every ward with fiber. We need funding for that. And the impact is beautiful. Public wifi kama hii, vijana wanafurahia, wanaweza kufanya kazi, na tunataka hao wapate pesa, waenjoy kidogo, lakini pia tutatuma watu baadaye wa kufunza nyinyi vile unaweza tengeneza pesa kutumia hii wifi. Kuna utajiri mwingi katika digital space. Utajiri mwingi sana uko katika digital space, na tunataka wananchi wetu katika sehemu zote za Kenya waweze kuingia kujifunza, na tutalete watu wa kuelimisha ndio tuweze kupata hiyo utajiri yenye iko katika digital space. Sitaongea zaidi ya hapo, nitachukua hii nafasi sasa kuita kiongozi wetu.